Hey people, thank you so much for clicking into this video. Thank you so much for your love and your support. I really, really appreciate. Thank you so much, so much guys. Your support is amazing. Your support is highly, highly appreciated. So guys, Lizz Magana kwa nini yake, kwa itwaje, kwa live yake amenini amekuwa akiulizwa mbona wewe ukwangi kwa mitandao. Sasa hizi ni question watu walikuwa wanamuuliza maswali za watu wengi walikuwa wanamuuliza maswali jana kwa hiyo nini, kwa hiyo live stream. Akaulizwa ya kwanza, mbona wewe hauonekanangi siku hizi, kwa tukuonangi siku hizi kitambo, kama kitambo ukijipost post nini nini. Akasema yeye ni me I'm a private person. Alisema first thing, I'm a private person. I don't like watu wanijue sana, ati hapendi watu wajue sana maisha yake. Aya, secondly akaulizwa kwa nini ulipeleka Obinna polisi? Akasema yeye kitu kilifanya akapeleka Obinna police station ni sababu Obinna alikuwa anataka kutoroka na vitu zake. Wakamuuliza vitu gani? Juu kama ni gari, si gari ni Obinna. Akasema gari walibai wote wakishare, walishare wote hiyo gari. Alafu secondly vitu za nyumba walikuwa wanabai pia wakishare. Hata hizo vitu yenye Obinna anasema ati alibai sijui 170K ati walibaiana. So sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Hiyo ni maneno ya Lizz. Aya, kitu kingine akaulizwa kwa nini hata ameconfess, amesema ndiye alipea nani sweta nani Lola, alinyang'anya Lola sweta, which is very bad. Watu wakamwambia hapo kwa comment section, wewe ulifanya vibaya. Hata mimi pia nilifeel vibaya. How can you give a child a sweater and then urudi uchukue? So unaona hiyo ni mbaya, hata kama wewe ni mama huwezi feel vizuri, na pia ukumbuke ako na mtoto. So kuna vitu zingine si poa mtu ukifanya. Haya, kitu kingine akaulizwa kwa nini alikuwa anakataa bibi anunuliwe gari. Akasema ati that time walikuwa na vitu walikuwa na sort na Obinna ati kitu walikuwa na loan, sijui na loan gani tu walikuwa wanalipania. So ilikuwa sasa Obinna badala aende alipe ile loan, ye Obinna akaenda kufanya nini? Akaenda kununulia baby gari. Sasa hiyo ndio kitu ilifanya hakutaka baby anunuliwe gari hiyo wakati. Lakini alikuwa anataka baby anunuliwe gari wakati ingi, si sasa this year. Baby alinunua gari last year, I think ilikuwa November ama I think ni November ama ni mwezi wa 10 hapo. Sasa yeye akasema alikuwa anataka bibi anunuliwe gari this year 2025 wakishamaliza kulipa ile loan. Sasa Obinna na yeye na akina sijui na ni kama alikuwa anataka sana kumnunulia. So unajua tu mtu akiona kile kitu cha kufanyia mtu kitu anataka kufanya tu amalizane nayo. So Obinna ni kama akaenda kinyume akanunua hiyo gari. Sasa Lizz akasema hiyo ndio ilimpatia hasira na ikamfanya mpaka yeye akakuwa venye alikuwa, wakakosana, akapeleka Obinna police station. Obinna akachukulia, akashikwa, akasema mpaka venye alitransfer pesa kwa bank zote venye Obinna tu amesema tu, akasema mpaka venye aliambia nani mama ya Obinna yeye hataki hao watoto hapo au kina Shantela hawataki. Ameconfess kila kitu, amesema yeye aliwaambia na amesema yeye hana ubaya na mtu yoyote. Yeye walishachana na Obinna, kila mtu amove on na maisha yake. So alafu tena sasa unajua watu wanataka kujua mengi kuhusu hii story. Watu wakamuuliza hapo tena, kwa nini ulifanya basi weekly show ika stop? Akasema kitu ilifanya weekly show ika stop ni sababu hawakuwa wanaelewana kwa nyumba. Sasa yeye akafikiria ni baby, maybe Obinna anakatianga baby, ndio yeye ikamfanya yeye akafeel vibaya, wakaanza kuvurugana. Sasa unajua tu mkiwa kwa ndoa, mkiwa wawili, wewe na huyu bwana wako, lazima kuna kwa ndio mfurugano. Leo sijaolewa bado, lakini kuna kwa ndio mfurugano kwenye kwa ndoa naelewa. Na sasa alafu sasa unajua as a lady unaona maybe hii ndio inafanya tunakosana, lazima sasa hiyo kitu uitoe. So maybe yeye akaamua akaona baby ndio anafanya nini wanakosana. But mimi maoni yangu Obinna angeoa huyu mama, angemuoa hivyo haraka, angemuoa haraka. Mimi ndio maoni yangu, angemuoa haraka. Kwanza angemwangalia angalia kwanza huko nje. But sasa sababu ya mapenzi na nini akamuoa tu haraka haraka hivyo. But okay, hatumjudge. Unajua mtu once you are in love unakuanga blind, ujuangi hizi vitu zinaenda hata aje, unajitukianga tu umeingia ndani, si ndio? So hivyo ndio venye Lizz amesema, na hiyo video yake naiweka hapa nyuma muisikie. Naweka hiyo video yake hapa nyuma, nataka msikie vile pia venye ameongea, ametoa maoni yake na vile amekuwa akiulizwa na watu na akajibu.
Nataka mjisikilie hapo nyuma, alafu penye mtatoa maoni yenu hapo chini kwa comment section. Nyinyi mtafikiria nini kuhusu hii story? But the truth is Obinna alikuwa anapenda huyu mama. Hiyo ni ukweli, alikuwa anapenda huyu mama. Though ni old, so hata sura yake ni mkubwa sana. Hata usipochunga bibi yako na 50 plus. Obinna alikuwa anampenda na bibi Obinna alikuwa anafikiria huyu ndo mtu ninaweza kaa na yeye anilelee watoto wangu, tukae tuzae, na hata tukiwezekana pia tuzae mtoto mwingine maybe. Sijui, hiyo ni maoni yangu. But sasa sijui unafikiria nini kwa hii story, but yeye mimi naona hivyo ndo maoni yangu. But Obinna yeye alikuwa kumbe alijichimbia kashimo. Unaona? But tunampenda hivyo hivyo, ni wetu, ni our in-law, tunampenda hivyo hivyo. But mimi kenye nawaombea, kama wanadate na baby kweli, naomba Mungu mapenzi yao ikuwe tu strong. Wow. Amuoe baby. Sasa aoe sasa baby akae na baby. Baby si ni mpoa, she's very understanding. Ni mtu anapenda God, ni mtu yani ni mtu hardworking, sio con woman kama huyu. Huyu ni mkora. Kama mtu anaweza transfer hadi pesa kwa bank, pesa zote, akupeleke polisi juu ya gari, akupeleke polisi juu ya vitu, akupeleke sijui wapi juu ya nini. So unaona huyu ni mkora. Mara aenda tangazie watu vitu kukuhusu, semi kwa ubaya, but hii hizo kulingana venye nimesikia, nimeona hizo stories zikienda, Obinna akapanga hii, akapanga hii, akapanga hii, mpaka sister yake mwenyewe ameandika, "Obinna, I warned you bro, I warned you." You see? So huyu ni mkoni, huyu ni mkoni. But wacha niweke kwa video yake hapa nyuma mkasikie, msikie venye ameongea ongea huko. And thank you so much for your support. I really appreciate all of you. Please like the video, leave your comment there, nitakujibu. Leave your comment there, uliza anything yenye ninajua nitakuja nikuambie. Yeah.
Sasa ati watu wanasema mimi ati ngoja, ati Simande alisema wewe umenunua Baba County.
Hiyo mada ndio alienda alikuwa live show. Akasema hivyo. Akasema
Ati mimi ndo nilifanya wakafunga weekly show. That's not true. Yeah, mimi nimepelekwa kotini. Si like, okay, fine. Yeah, I went to get justice before, but what? But story kaisha. Then the other day nikapelekwa kotini. So, Ai.
mbona
Ati ulienda na kila kitu ukamwacha Obinna with nothing.
nani aliacha mwingine?
Kwanza alibeba TV.
Kwa nani alitoa baba mama yake? Sisi tunasema tunajibu hata kama hatuna simu za kutapu. Tutajibu na mdomo.
Hakuna mtu alinichagua, guys. Nobody chose me. I always chose myself.
Sikia hii.
That's not true.
Arudishe range.
Exactly. Anatumia majina ya watu vibaya. Because mimi unajua like I na feelingi saa zingine nitaongea like you get like Claudia vile nasema like no, no.
Ya wana rekodi wanajua. Sasa hivi sasa amekaa na wasichana wake kuongea.
I
Si ndio soma. Alafu kuna hapa wako chini. Pia wa TikTok.
Because unasikia ati every now and then story zako come up kwa show. Kwa nini story yangu ina come up kwa show? Mimi ni Liz, I live a very private life. So kama mtu anafanya show yake, afanye show yake kivyake. Like it has nothing to do with me. It has nothing